Na hii ndiyo maana ya ulumbi kila pahala. Unasema nazungumza kitu gani, ndugu Mswahili, hapo ulipo unanitazama wakati huu? Unajua siku za leo tumekuwa na mabanati wetu wamekuwa na hali ya makubela. Unasema nazungumza kitu gani? Yaani wanakuwa na tabia ya kutamani ama kupenda kuishi maisha ambayo hawana uwezo navyo. Yaani unaishi maisha ambayo hauna uwezo nayo, na inapelekea kujiingiza katika tabia zinazoenda kinyume na maadili ama na utaratibu wa kimungu. Sijui kama unanielewa ndugu Mswahili ninachomaanisha hapa. Yaani watu wamekuwa wakiishi maisha ya ukabela, jambo ambalo ni baya sana. Unaanza kutamani vitu ambavyo hauna kabisa uwezo navyo, huwezi ukavimiliki kwa wakati huu. Yamkini kuna wakati pia unatamani, kutamani ni vizuri, lakini kuna hatua na michakato ya kuendea. Kuna hatua na michakato ya kufikia kule unakokutamani. Sio abrakadabra, hapana. Kuna michakato. Mabanati, usiishi maisha ambayo hauna sasa. Leo tuna mabanati wengine wanajiingiza katika ufuska na tabia mbaya kabisa. Wanaamua kujiuza miili yao ili wapate fedha, wafananie na mtu mwingine. Unajua huyu unayemwona anaishi anapendeza namna hii, anaishi kwenye nyumba nzuri, amefanya nini? Amepitia wapi? Amepataje? Kwa nini utamani na uanze wakati huo huo ili hali hujajua mchakato? Kila kitu kipo kwenye mchakato. Unatamani kuishi maisha mazuri, fuata mchakato, naamini ipo siku utafika sawasawa na unavyotamani, lakini sio kuchukua hatua leo na kujiingiza katika tabia mbaya inayoweza kuleta taharuki kinyume na maadili ya jamii, na hatimaye unaambulia hata kifo kabisa. Maisha ya kujihatarisha, maisha ya kujihatarisha. Unasema nazungumza kitu gani? Usiwe makubela, usiwe makubela. Utaangamia mapema na hichi unachokitamani usikipate. Ndio nakushauri vile. Baada ya kusema hayo, changu ni chetu, Kiswahili hazina yetu. Langu jina Emanuel R Hango, Ulumbi kila pahala. Naam.